History ya side chicks, sijui side what watu.
Ni story ya Kimwere mbaya. Sala, vile umesema you guy, huo dem, sijui ni kwa nini anapoaga hype hivyo. Naonaga akiwa akili yake waga ni ya Kimwere, juu kama juzi alikuwa na hiyo beef ya kujipodoa, unajua apparently ni Vera mwingine.
Akenya tunakuwaga na za ovyo.
I also don't
Oh,
Alikuwa ka dark skin.
know. Yes.
ana bleach, eh? Oh.
Alikuwa ka dark skin fulani.
Oh.
So kuna mademu alikuwa anamwambia juu alikuwa na advice. Ni kama alikuwa anachangua mademu weusi.
Yeah.
So wakaleta, mimi niliona picha zake juzi.
Oh. Yeah.
You guy alikuwa original Sudan.
Only I do at Akechi.
Alafu akatoa video ingine akasema yeye lazima
Oh.
Yeah.
azini ule msichana mdate anaweza afford hizo mkorogo bla bla bla, unajua.
Yeah. Cause I, yeah.
So nimekuwa nikiangalia hype zingine anapewa za media za utoto.
Plus if you're nini, kama umekuwa na raia imejiweza, cause yeye akiassume amekuwa na raia iko na do. So ni kumaanisha pia first wife ako na do.
Yeah.
Zaidi.
Unajua? Na I don't know nani ni politician gani alikuwa hapa akatushow. Ni aje? Ilikuwa ni KJ. KJ alikuwa anasema afadhali hata ukasirishe politician mwanaume mwenye anatry ku wage revenge against you, lakini si mwanamke. Kwa sababu mwanamke ndio alimharakisha ile time aliokotwa wojo.
Ile marungu. Marungu pale hivi Gitanga Road.
Yeah.
Alikuwa anasema revenge yao it's second to none.
Ni noma. Ni noma.
So sana sana unapata side chick either jamaa anaweza amua kukusilence, kuprotect image yake, na pia uko na risk ya nyumba kubwa.
Yeah. Nyumba kubwa.
Yeah, sometimes even the kids.
Nyumba kubwa.
Yeah, 'cause sasa unacheza na inheritance jo.
Lakini my wife ndo muskiaga ni blunder.
Ni more fire.
You guys especially wa mapolitician, nasikiaga wakijua tu side chick.